Naam, hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu, karibu sana kwenye makala ya wiki hii. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki. Jina langu ni Zablon Macharia. Tumeweza kuona mengi yameweza kutokea wiki iliyopita, masuala mazima ya wanamuungano wa Azimio waliposema kwamba watarejelea kwenye maandamano iwapo maelewano hayatakuwa yameweza kuafikiwana katika kamati ile ambayo waliweza kuunda wao na wenzao wa Kenya Kwanza Ramadhani, kisha watakuwa wanatangaza msimamo wao kama wana Azimio. Atakayekuwa ananisaidia kufanya hayo yote na mengi sana kuhusu iwapo serikali ya kitaifa imeweza kufilisika ni Philippe Sadja. Huyu ni katibu mkuu wa chama cha CCU. Karibu sana Philippe Sadja kwenye runinga ya Undugu.
Asante sana Zablon.
Tuanzie na hapa, wewe kwa mara yako ya kwanza umeingia kwenye runinga ya Undugu, lakini kwanza tuzungumzie hili siasa ya kitaifa, muonekano wako unaiona vipi?
Wakati huu naweza sema siasa ya kitaifa iko kwa wakati ambayo ni mgumu. Unaweza ona kuna grouping ambayo ni mbili, upande wa Azimio, upande wa Kenya Kwanza, na wote wanavutana. Na kwa wakati huu ambaye wanavutana hivyo, wananchi wanaumia, uchumi imeharibika, na tunategemea ama wananchi wanategemea kuwa viongozi wao ndio wataonyesha mwelekeo. Lakini hakuna mwelekeo, ile tu tunaona ni mvutano kati ya Azimio na kati ya Kenya Kwanza. Azimio wanasema bado watarudi
Kwenye maandamano.
Kwenye maandamano. Lakini shida kubwa kwangu ni maandamano ya nini? Maandamano ni kwa sababu kiongozi wa Azimio anasema kura aliibiwa, ama maandamano ni kwa sababu wanataka kuleta suluhisho ya uchumi ambaye imewakalia Wakenya. Lazima tuelewane kwanza, maandamano ni kwa sababu ya nini?
Kabla hujaingia hapo, nitakuwa na jaribu tu tuweze kuzungumza kwa kina kuhusu kile ambacho wanaazimio wameweza kuwekelea kwa meza. Lakini kwanza tuzungumze hapa, kufikia sasa hivi wanaazimio wamesema kwamba watarejea kwenye maandamano iwapo hawataelewana. Kamati mbili zimeweza kuundwa kutoka Kenya Kwanza na vile vile kutoka upande wa Azimio. Wale ambao ni wanakamati wanaazimio wamesema kwamba hadi kufikia sasa kuna ile bad faith wana Kenya Kwanza wameweza kudhihirisha mwanzo kuhusiana hili swala nzima la kwamba Adan Keynan yeye mwenyewe ni mwanachama wa Jubilee. Inasemekana kwamba bado Jubilee ipo Azimio, lakini wanachama wengi wa Jubilee wamegura Azimio. Mwanzo, matakwa ya wanaazimio kuhusu kufunguliwa kwa sava unachukulia vipi kuhusiana na swala hilo?
Siasa saa zingine inaweza changanya wale ambaye hawaelewi siasa. Nataka nifafanue siasa ambaye inaendelea wakati huu ndio iweze kusaidia Wakenya kuelewa nini inaendelea. Upande wa Azimio, ambaye pia mimi nimekuwa kwa Azimio, Chama cha Uzalendo iko na agreement ya Azimio, lakini nimesema na nimesema tena na tena, nitairudia hapa pia kwa Undugu TV, kuwa kwa Azimio ama upande wa kwa Azimio imaanishi kuwa sisi tusitumie akili. Lazima tutumie akili. Tunapiga kelele kwa siasa kwa sababu tu ya kupiga kelele, ama tunapiga kelele ili tuweze kusaidia Wakenya? Tunafungua sava ili nani aweze kusaidika? Mkenya. Mkenya alienda kupiga kura na akamaliza kupiga kura. Kiongozi akaapishwa. Kila mtu anaelewa kiongozi wa Kenya wakati huu ni Daktari
William Ruto.
William Ruto. Kama kulikuwa na maandamano ambaye Azimio ingetakana kufanya, tungefanya kabla bado ya kwenda, hata kabla immediately ama kabla ya kwenda kotini. Sisi wote, hata mimi mwenyewe ningekuwa kwa barabara nimekaa chini. Lakini tulienda kotini, tukapeleka matako zetu huko. Koti ikaamua, nikasema hakukuwako na evidence ya kutosha. Hata walisema hotea.
Natumia the word hot air kwa sababu hiyo tu ni msemo wa kitani ama utani, lakini mimi ndasema kuwa ilikuwa kazi yetu kama Azimio kupeleka facts mbele ya koti. Kama hawakupata hiyo facts, hiyo ni kumaanisha mambo yetu ilimalizikia hapo. Daktari William Ruto aliapishwa kama president wa Republic of Kenya. Hakuna mtu aliitwa maandamano. Tuliitwa maandamano ama Azimio walianza kuitana maandamano baada ya maybe ya mwezi ama mwezi mbili ama mwezi tatu. Hiyo ni kuambia maybe hata maandamano ambaye watu wanaitwa waende maandamano si maandamano ya kumsaidia Mkenya. Maybe ni maandamano ya kumsaidia mtu mmoja. Kwa mambo ya kufungua server, mimi sioni ikisaidia kwa njia yoyote.
Kama jaribu kukuelewa, unasema kwamba maandamano haya si ya kumsaidia Mkenya wa kawaida, ni ya kumsaidia mtu mmoja binafsi. Kumekuwa na tetesi kwamba Raila Odinga wakati ule ambao ulikuwa mwaka 2017, mwaka 2018, mwaka 2022 walipofanya handshake na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, eti kwamba yeye mwenyewe ndiye ambaye aliweza kunufaika peke yake. Pengine vile ambavyo najaribu kukuelewa, unamaanisha kwamba faida kubwa ile ambayo itatokana na iwapo kutakuwa na suluhisho la kusitisha maandamano yatakuwa ni ya Raila Odinga, maana vipi?
Mimi ni mwanasiasa. Na ukiwa mwanasiasa ambaye anaelewa siasa vizuri, utaona makelele zingine si ya kusaidia mtu mwingine wote, kusaidia tu maybe kiongozi mmoja na wale marafiki ambayo wako karibu naye. Maandamano wakati huu mimi siamini kuwa itasaidia Mkenya. Na umesema Zablon kuwa kwa hiyo government ambaye serikali ambaye ilikuwa imepita, sisi wote tulikuwa kwa coalition Ya NASA coalition.
ya NASA.
Wakati kulikuwa na mvutano, kulikuwa na handshake. Hii handshake hata ukikumbuka vizuri ilifanywa behind the curtains. Sisi tuliamuka tu siku moja tukapata Raila ni huyo amemsalimia
Uhuru Kenyatta.
Former President Uhuru Kenyatta. Swali yangu kubwa ni wakati huo ambaye handshake ilifanywa, mimi naweza sema ile kitu ambaye tu ilitusaidia Wakenya ni kwa sababu kulikuwa na amani. Amani katika nchi yoyote inasaidia business iendelee, inasaidia nyinyi muweze kufanya mambo zenyu. Hiyo ndio ilikuwa nini ya kwanza. Maybe uchumi ilisaidia kidogo in terms ya watu kufanya biashara, serikali kuweza kufanya kazi, lakini hatuwezi sema kuwa that wakati huo kulikuwa kuzuri kushinda wakati huu. Bado kulikuwa na mvutano. Unga bado ilikuwa, hatuwezi sema ilikuwa 100. Na hata kama ilikuwa 100, uliona nani amenunua unga pale popote na shilingi 100? Mimi ingawa sijainunua unga na shilingi 100, ningefurahi sana kujua niko na marafiki ambaye walinufaika na unga kufika 100. Lakini hata marafiki wangu bado wanasema hawajawahi kuona unga 100 wakati wa Uhuru na hawajaiona unga ya 100 pia wakati huu. Kwa hiyo ni kumaanisha uchumi wetu, hata ingekuwa ni kiongozi nani ambaye amechaguliwa wakati huu, bado uchumi
Ungekuwa umedhoofika.
Ingekuwa bado umedhoofika, because siasa ni tofauti na uchumi. Uchumi inataka watu ambaye wanaelewa mambo ya uchumi na wanaweza patia serikali mawaidha ambayo inafaa.
Hebu tuzungumze hapa, Wanakenya Kwanza walipojitokeza walisema kwamba wakati ule ambao walikuwa wanachagua wanakamati wao kuingia kwenye mazungumzo na Azimio la Umoja, walisema kwamba kile ambacho wataenda kuzungumzia mezani ni kuhusu kuundwa kwa wanajopo wale ambao watakuwa wanawapiga msasa au makamishna wapya wa IEBC. Wao kulingana na wao, matakwa ya Raila Odinga yote wameweza kuyaweka katika mambo ya IEBC, lakini sio kufunguliwa kwa sava na vile vile sio kushusha gharama ya maisha. Nataka kuzungumza hapa kuhusu kushusha kwa gharama ya maisha. Walisema kwamba kuhusu subsidy au ruzuku kwa Kiswahili, eti kwamba za awali zilikuwa zinawanufaisha watu wachache. Pengine wewe kama mwanasiasa na vile vile Mkenya wa kawaida, Unaona vipi katika meza ile ambao ni wanaazimio watakuwa wanaelekea na Kenya Kwanza, mazungumzo wazungumze kuhusu nini, kile ambacho kitakuwa kinamfaidi Mkenya wa kawaida, lakini sio viongozi?
Kwanza wacha nimshukuru Rais wa Kenya Dr. William Samoei Ruto kwanza kwa kukubali kuwe na mazungumzo.
Naam.
Ni kiongozi ambaye lazima kuwe na kiongozi mwema ambaye anaelewa zaidi ya mambo ya kawaida. Kama kiongozi alikuwa na choice mbili, maybe angekataa ama akubali. Tunamshukuru kwa sababu alikubali.
Kweli.
Hiyo action yake ni kumaanisha anapenda Kenya. Pia anaweza mshukuru kiongozi wa Azimio kwa kukubali pia kuwe na mazungumzo, kwa sababu pia yeye maybe angetaka tu kuendelea na maandamano kwa sababu ako na supporters wake pia. Pale tumefika pia, kila upande imeweza kupeana majina ya wale watu ambaye wataweza kuongoza mazungumzo ambaye mara ya mwisho itapelekwa katika bunge. Mimi kama kiongozi naweza sema hivi, hii mazungumzo lazima iwe ya vitu kadhaa. Ya kwanza, uchumi. Uchumi imeharibika kiwango ambaye imefinyilia Mkenya wa kawaida ule wa chini. Na ukiona Mkenya wa chini akikosa hata ya kula, hiyo ni kumaanisha mambo si mazuri.
Kweli.
Hata environment yenyewe unaona mvua imekuja wakati huu, lakini kuna wakati kulikuwa kuna mvua. Hiyo ni kumaanisha watu wengi wakuwa na chakula. Kwa hivyo uchumi ikizungumziwa kama ajenda ya kwanza itakuwa imesaidia Mkenya wowote pale, watu wote. Hiyo ni ajenda ambayo mimi ningetaka kama kiongozi.
Lakini rais anakuambia kwamba ameweza kuwapa Wakenya wale ambao ni wakulima hasa kutoka maeneo ya bonde la Ufa mbolea ile ambayo ina ruzuku inauzwa 3,500.
Kwanza tujiulize hiyo strategy kama ni mzuri ama si mzuri. Kumpatia mkulima subsidy ya mbolea na pia mbegu, kwangu mimi kama kiongozi, kwanza mimi naweza sema it's a good strategy. Tusipinge tu kitu kwa sababu ya kupinga.
Kweli.
It's a good strategy. Ukipatia mkulima mbolea na umpatie mbegu, si atapanda?
Atapanda.
Na mvua ikikuja, si kutakuwa na chakula ya kutosha? Kama hivyo ndio serikali inafanya, hapo kwanza nawapongeza. Ya pili ni uhakikishe kuwa wakati wakulima watamaliza kumaliza mambo yao na mazao itokee, wawe na strategy nyingine ya kuweza kuchukua hizo mazao yote ili waweze kuidistribute eneo yote ya Kenya. Kama kuna shida ya mahindi iko Garissa, mahindi hiyo ya kutosha iko Garissa.
Wanapata.
Kama iko shida ya Machakos, the same. Tuweze kupata unga kupitia kwa mahindi ambaye imepandwa upande, kwa sababu sisi wote tunaelewa weather ya eneo ya Rift Valley ni mzuri sana kwa mambo ya kupanda Mahindi.
mahindi.
Naweza tu sema pia waweze kuangalia vyakula zingine pia inaweza fanywa eneo zingine za nchi ili ziweze kudistributiwa pia. Mimi kwangu hapo nakubaliana na wao. Tusikuwe tu viongozi wa kupinga mambo kwa sababu ya kupinga. Pia mambo ya subsidy kwa vitu zingine ili ndio iweze kupanga maneno ya economy. Kwanza wakati huu naweza sema mambo ya petroli imepanda sana.
Kweli.
Nimefurahi sana kuona jana jana nafikiria kulikuwa na
Naibu Rais alikuwa anapokea shehena
ya shehena ya mafuta imefika baharini Mombasa. Hiyo ni mzuri kwa sababu ikifika kwa wingi hivyo, hiyo ni kumaanisha pia kutakuwa na enough petrol everywhere, alafu at the same time prices ita balance. Wakifanya hivyo pia inasaidia economy kubalance, because mafuta ikipanda kila kitu inapanda.
Kweli.
Lakini mafuta ikibalance kidogo kila kitu inakuwa sawa. Yeah.
Tuzungumze sasa hapa hivi kuhusu kigezo kingine cha wanaazimio kuhusu hili swala nzima la kufunguliwa kwa sava. Wamesema kwamba kufunguliwa kwa sava samahani, It is non-negotiable. Hadi kufikia sasa serikali ikiongozwa na Rais William Ruto na vile vile makubaliano yale ambayo waliweza kukubaliana kama Kenya Kwanza katika ikulu ya Nairobi, walisema kwamba iwapo kuna mambo ya kufunguliwa kwa sava, wao wako na kifungo tu cha kufungua uchumi wa kitaifa, na kama wanataka kufungua sava waelekee mahakamani. Msimamo wa Kenya Kwanza na msimamo wa Azimio, unaona vipi kuhusu kufunguliwa kwa sava?
Zablon, shida yetu sisi viongozi wa Kenya ni kuwa tunataka kucheza shere na akili ya Wakenya.
Kweli.
Saa zingine tunafikiria Wakenya hawana akili ya kufikiria. Wacha nifanye hiyo swali yako iwe ngumu zaidi na niipatie jibu. Tufungue sava na tupate Raila Amolo Odinga alishinda na milioni kama 2. Tuseme amesema alipata 8 million na Ruto akapata 5 million.
8 million. Ruto akapata 5 million.
Wacha tuende kwa hiyo ambaye, wacha niwe kwa kizungu tunasema devil's advocate.
Advocate.
Tukipata Raila ameshinda na milioni 8 na Ruto amepata milioni 5, nini itatendeka? Wataka kuniambia wataenda waambie Ruto atoke kuwa president, alafu Raila aapishwe? Hata kwa kisheria haiwezekani. Haiwezekani.
Kweli.
Kiongozi wa Kenya ashaapishwa, ameshika Bible, amepatiwa sword yake. Hakuna vile unaweza mtoa hapo. Hii mambo yote ya kufungua server, mimi kama kiongozi naweza sema wakati huu is an non-issue. Isaidii kitu chochote. Na mimi naweza kuahidi hivi, mimi sioni hiyo agenda ikienda mbele kama watu wa Azimio pale, hata kama mimi niko. Mimi hawajaniuliza maoni yangu. Maoni yangu nimesema kila pahali na wanajua, na bado nitasema. Wakiniita nitawaambia mambo ya kufungua server is not the most important thing. Ile ya, kama wataka kufungua server, then wafungue server ya economy. Waache mambo ya server ya kisiasa.
Kweli.
Azimio ianze kujipanga kisiasa ya mambo ya 2027.
Hebu niambie hivi, tutakuwa tunazungumza kigezo cha nne cha wanaazimio kuhusu kuundwa kwa wanajopo wale ambao ni wa IEBC waweze kushirikishwa. Je, iwapo makubaliano haya ya wanaazimio yatagonga mwamba, unaona Kenya itaelekea wapi? Serikali ikiwa imesimama kidete kwamba hakuna nusu mkate.
Hata mimi nasimama kidete na nasema hivi, hakuna haja ya nusu mkate. Nusu mkate itatusaidia. Na kama nusu mkate itakubalika, nusu mkate itakuwako ni kwa sababu ya viongozi wachache. Wakenya watasaulika na wataendelea kuumia zaidi. Wacha opposition ifanye kazi yake na serikali ifanye kazi yake. Mimi wakati huu naweza omba viongozi wa kanisa, na napenda sana vile wanafanya mambo yao. Kwa mara ya kwanza naweza sema viongozi wa kanisa wamesimama na nguvu sana na akili mingi sana na hawajatishwa na mtu wote, na wamesema viongozi lazima wasikizane. Lazima waendelee kusimama kwa hiyo gap na hiyo nafasi, ili viongozi wote wawili waweze kuongea, si kwa niaba zao, but kwa niaba ya Wakenya.
Kweli.
Kwa sababu ikifika pahali kutakuwa kuna stalemate, kwa kizungu tunasema stalemate, kutakuwa tuna njia tu mbili. Kutakuwako na kiongozi ambaye yeye ndio kiongozi wa serikali na atatumia instruments zote za serikali ku protect power zake, kwa sababu siasa ni about power. Huku kwingine Azimio itakuwa na makelele ya kwenda kumobilize watu na wafanye maandamano, kwa sababu Raila Amolo Odinga ako na supporters wake kama vile Ruto ako na supporters wake. Kenya ndio itaumia, kwa sababu itamaanisha kama ni foreign exchange hatutapata, kwa sababu hakuna investors wanakuja.
Kweli.
Tukikuja pia kwa tourism itaendelea, itaenda chini. Ukija kwa uchumi itadhoofika zaidi. Kwa hivyo mimi sioni maana yoyote kuwe na stalemate. Mimi naweza taka kwanza, hii ndio wakati ya viongozi wa makanisa kusimama. Wakisimama Na wasukume hao viongozi wawili waweze kuongea, mimi nina hakika tutapata suluhisho.
Hapo kwa kupata suluhisho katika muungano wenyu wa Azimio, kwa sababu najua chama chako ki katika muungano wa Azimio.
Yeah.
Hapo jana Adan Keynan alisema kwamba, alinukuliwa akisema kwamba katika muungano wa Azimio kuna shere nyingi zile ambazo zinachezwa, eti kwamba vyama tanzu havishirikishwi, na hata tuliona Sabina Chege alikuwa anaondolewa katika wadhifa ule ambao ni wa naibu kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa. Je, nyie katika muungano huo wa Azimio na chama kile ambacho unakiongoza katika muungano wa Azimio, je, umeshirikishwa katika maamuzi yale ambao wana Azimio wamekuwa wakitekeleza hadi kufikia sasa?
Viongozi wanatakiwa kusema ukweli. Mimi namuunga mkono Adan Keynan. Shida kubwa ambayo tuko nayo kwa Azimio ni kuwa wengine wanafikiria au ni master of the game, na wanafikiria wale wengine sisi ni pawns. Unajua sasa tunacheza chess, kuna wale ambaye ni pawns, kazi yao ni kutumika tu ili watu waweze kutimiza agenda fulani, alafu wakishatimiza hiyo agenda wanawaachilia tu mehang. Vyama mingi kama ukiangalia katika hiyo agreement ya coalition, ni tunatakana kuwa vyama kama 26, zingine zilikuwa zimetoka zimebaki kitu kama 20 ama something, 20 something. Vyama tu mbili ama tatu ndio kutana na wanaamua maneno, na hata sale tunauliza wana assume na wanataka sisi wakiamua wafanye kitu fulani kama ni maandamano, sisi wote tutoke nje na tufanye maandamano. Kama hutaki akili yetu kama viongozi ndani ya Azimio, we tumia akili yako, sisi tutatumia akili yetu. Lakini kama unataka tukuje na tukae chini na tuelewane, kama wakati huu mimi nina hakika kama wangekuwa wameita vyama zote ambaye wako kwa Azimio, tungekuwa tumedebate na tukaelewana, na hata maybe majority wetu tungesema tusiende maandamano, wacha to have cooperation ama dialogue na William Samoei Ruto, na tuseme tutapitia eneo gani ama platform gani. Lakini kwa sababu ni watu wachache wanaamua hivyo, ndo kwa sababu tuko na shida. Nitachukua fursa hii pia kuwaambia viongozi wa Azimio, kama mko na watu ambaye mnaweza kaa chini na wao, hizi vyama zote waiteni, tutawapatia mawaidha. Lakini mkataa kutuita, pia sisi tuko na fursa ya kupeana hizi mawaidha kwa njia ambayo sisi tunaelewa inafaa.
Shikilia hapo. Utakuwa niambia kana kwamba ile njia inafaa ni kumuiga Adan Keynan kuunga Kenya Kwanza mkono au ni vipi? 0782 705 705 ndo nambari yetu ya arafa. Zungumza nami nikirejea tutakuwa nazungumza na katibu wa chama cha CCU. Naam, karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili. Ninaye Phillippe Sadja hajaondoka. Tulikuwa tunazungumza masuala mazima ya jinsi ambavyo wanaazimio wamekuwa wakitekeleza kazi zao, jinsi ambavyo hata tuliweza kuona mbunge wa Eldas Adan Keynan akisema kwamba katika muungano wa Azimio kuna kile ambacho hakijitokezi vizuri kuhusu masuala mazima ya kuaminiana. Tumalize na hili Sadja, umeniambia kwamba nyinyi hamjashirikishwa katika mazungumzo yoyote ya muungano wenyu wa Azimio. Je, una mpango wa kugura Azimio na kuunga serikali mkono?
Wacha niseme ni ukweli, vyama vingi hazijahusishwa kwa mpango wowote ya Azimio. Hii ni ukweli ambaye naweza simama nayo hapa kwa Undugu TV, naweza simama nayo kwingine kokote kuwa hatujahusishwa. Na si mimi peke yangu, pia kuna vyama zingine ambaye wanaweza simama na mimi na waseme hivyo. Yoyote ile ambaye inaamuliwa ni ile tunaona kwa TV ama tunaona press conference ambaye inaletwe inasemekana. Na hata sasa ile tunaitwa tuhusishwe ni kuzungumza tu mambo ambaye hauelewi, saa zingine ni uongo, hakuna ukweli. Na mkishamaliza pale mnaenda mnafanya press conference na kumbe statement hata ni tofauti na ile ambaye mlikuwa mmeongea. Sisi hatuna mpango kama chama cha Uzalendo kwanza kutoka Azimio.
Tutakaa Azimio na tutasema ukweli, tuko kwa Azimio, hatutaogopa mtu wowote kwa sababu hii ni coalition. Hatujalazimishwa na mtu kuingia na hatutalazimishwa na mtu wowote kutoka. Na pia tukiwa hapo kwa Azimio hatutakosa kusema ukweli. Tutaambia baba ukweli wakati ule anasema ukweli, na sale anasema uongo, tutaambia Wakenya ukweli ili waweze kujua ukweli ni nini. Na pia kama chama tuko na uwezo pia sisi kupeana advisory yetu kwa president. Tunaweza andika straight kwa office of the president. Sisi tuko na marafiki na pia tunajuana na president, tunaweza enda pahali yuko na tuongee. Kama chama tuko na jukumu ya kuoneshana uongozi mwema na pia kumsaidia ama kusaidia serikali yoyote, iwe ni ya county ama iwe ni ya national government, ili tuwasaidie na kuwaambia ni nini ambayo wananchi wanataka.
Hebu kwanza ili tuweze kutoka katika mambo ya Azimio, mlipokuwa mnatia saini katika mkataba ule ambao ulikuwa maelewano kuingia katika muungano wa Azimio, je, mlikubaliana vipi kama chama husika wanaweza toka lini na vipi katika muungano mzima wa Azimio, alafu wawe na uhuru wa kujisimamia kama vile ambavyo baadhi ya wanachama wa Jubilee wakiongozwa na Adan Keynan, akina Kanini Kega, Sabina Chege, Fatuma Dulo, vile ambavyo wanasema kwamba tunataka sasa tuweze kujiondoa katika muungano huu, tuweze kuwa na sauti yetu nzima na kibinafsi kama chama cha Jubilee.
Kwa agreement yenyewe, kwa sababu hata wakati huu unaweza kuambia kuna watu bado hawajaona agreement ya Azimio. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna mvutano mingi sana ya watu kupata hii agreement.
Agreement.
Ofisi ya Registrar of Political Party haijaweza kupeana hii agreement publicly. Hata sisi kama wanachama ama members wa Azimio tumeweza kuitisha officially hii agreement na haijawahi peanwa. Lakini mimi kama katibu mkuu, mimi nilisoma hiyo agreement, na ukitaka kutoka kuna clause ya kutoka, lazima uandike barua. Hiyo ni miezi 3 after, baada ya election. Na nafikiria saizi watu wamemaliza hata miezi 3.
Kweli.
Lakini process lazima ifuatwe kisheria kwa sababu ni agreement. So tukataka kutoka ama member wowote wa Azimio wakitaka kutoka, chama yote ile ambayo anataka kutoka, lazima uandike barua, upitie process yote ya kutoka, na hiyo process itakuwa communicated kwa Office of Registrar of Political Party, na ikisha kuwa communicated itakuwa declared, hata inaweza kuwa gazetted kuwa that umetoka katika hiyo muungano. Kwa hivyo kila mtu ana hiyo nafasi kwa sababu iko katika sheria na iko katika hiyo agreement.
Tumebakisha sasa masuala mawili, ingawaje wengine wa Kenya hawajaweza kusoma kitabu kile ambacho kiliweza kuandikwa na ajenti mkuu aliyekuwa wa chama chenyu cha Azimio, Saitabao Ole Kanchory. Huyu ni wakili. Wewe najua vizuri, hata mimi nimeweza kusoma baadhi ya yale ambayo aliweza kuyasema, na hapo katika mambo mazima ya imani na kuaminiana katika muungano wa Azimio, alisema kwamba yeye mwenyewe hata akiwa kama ajenti mkuu hakupata nafasi siku hizi za kukaribia kwenye uchaguzi, hakupata nafasi ya kuzungumza na kinara aliyekuwa anamwakilisha katika uchaguzi mzima. Je, vile ambavyo umeweza kusoma vigezo mbalimbali vya Kanchory, hata yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Twitter aliweza kusema kwamba Winnie Odinga aliweza kumuunga mkono Bi Martha Karua. Vile vile ameweza kusema kwamba yale ambayo aliweza kuandikwa na Kanchory, wale ambao hawaamini yale ambayo amesema wako na uhuru wao wa kutoamini, lakini yale ambayo ameandika pengine ni ya ukweli. Wewe kama mwanachama wa Azimio, kulingana na kitabu hicho, unakubaliana na maneno yote?
Kwanza nataka ku confirm niko na kitabu chenyewe na pia tuko na information ya nini Kanchory amesema. Nimekuambia Kiongozi, kama wewe ni kiongozi wa ukweli, lazima iwe unaweza kubali mambo ambaye ni ukweli na uweze pia kufafanua kama kuna uongo wowote ambaye wewe unaelewa. Na uongo wowote kuifafanua lazima ufafanue na ukweli ingine na uweze kuambia Wakenya. Mimi upande wangu na support Kanchory kama katibu mkuu wa chama cha Uzalendo, na kama pia chama cha Uzalendo ilikuwa katika muungano wa Azimio. Mimi naelewa ni nini ambaye ilitendeka katika Azimio. Tuliweza kukaa na kina Tuju ambaye alikuwa chief executive officer wa Azimio. Junet Mohamed alikuwa secretary general wa Azimio Coalition. Kinara Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua walikuwa kwa another committee ambayo ilikuwa kwa hapa juu. Former President Uhuru Kenyatta ndo alikuwa kwa party leader ama chairman, na huyu mwingine alikuwa party leader.
Uhuru. Chairman.
So tulikuwa na uhuru wa kuzungumza na kila kiongozi. Hata ukitaka kupata maybe kiongozi ama kinara wa Azimio, hata wakati huu kulikuwa na shida wakati huo, lazima mtumie nguvu mingi, mchapane kwa mtandao, pige masimu mingi mpaka mkae na kinara wa Azimio. Na maybe ile kitu ambayo mnataka kumwambia ni kitu ambaye mnajua inaendelea kwa ground na it's an emergency, lakini kabla bado hujamfikia hata hii mambo ishatendeka na hata hakuna njia yoyote ambaye anaweza isuluhisha wakati ule ambaye ata create time ya nyinyi kukaa chini muongee. Pia kulikuwa na siri mingi sana ndani ya Azimio.
Hebu tupe siri moja. Najua wewe ulikuwa mwenye mwanachama wa Azimio na ulikuwa hapo katika jiko lile ambalo la Azimio. Pengine ni nini kile ambacho kilifanya Odinga sasa hivi anasema, hata Bi Martha Karua alisema wao hawataki mkate nusu, wanataka sava zifunguliwe ili mkate uwe mzima. Pengine nini kilifanya wanaazimio wakaukosa mkate huu mzima ule ambao wanautamani sana?
Siri moja ambayo mimi najua maybe ama ilitukosesha uongozi wa nchi ni kuwa kinara wetu wa Azimio na viongozi hawakuchukulia mambo ya agents kuwa kwa polling stations kwa wakati ambaye inafaa, kwa sababu agent wanatakana kuingia kwa polling station at least by saa 12 wako ndani, so wanakuja mapema kama saa 11. Hiyo ni kitu moja Wakenya waelewe kuwa Azimio agents hawakufika katika polling station kwa wakati ambayo inafaa. Eneo zingine agents walifika ama walipatiwa mabarua zao saa 6 za mchana, hata kama ni kura kuibiwa, kwa sababu upande wote mbili inaweza iba kura. Tusiseme ati upande mmoja ndio inaweza iba kura. Azimio ingepatiwa wakati wa kuiba kura, tungeiba kura mingi sana. Hata mimi Sadja ningeiba. Hii ni siasa. So kama ni kuiba, tusiseme huu ni mwizi mkubwa na huu ni mwizi mdogo. Ni opportunity tu maybe watu wakupata. Agent kufika saa 6 za mchana na mwingine kufika saa 6, saa 12 ama saa 11 za asubuhi, hata kama ni kuprotect kura, ni nani alikuwa amejipanga zaidi? Mimi nafikiria President William Ruto alijipanga kisiasa. Upande wetu tuliongea sana, watu wengine viongozi walikuwa na kiburi mingi sana, hawakutaka kusikiza mawaidha ambayo inafaa, na hiyo maybe ndio ilifanya tukose uongozi.
Kidogo tu hapo. Katika muungano wenyu wa Azimio, yale ambao sasa hivi mmekuwa mkisema kwamba mnataka yale ambayo yaweze kuzungumziwa kwenye meza ili kwa ajili ya uchaguzi mwingine wa mwaka 2027 muweze kuhusishwa katika masuala mazima ya kuunda makamishna wapya wa IEBC. Lakini katika muungano wenyu kumekuwa na madai kwamba kulikuwa na ubadhilifu wa pesa wakati wa uchaguzi. Pengine ni siri ile ambayo unaweza tupa siku ya leo.
Kwa kila siasa pesa ni kitu ambaye ni ya muhimu sana. Kulikuwako na watu walikuwa wamekubaliana kuwa kuna vile siasa tutafanya na vyama ambayo ziko katika Azimio watapatiwa support. Yeah, tunasemanga both technically na financial, because financial inakuanga ni budget yenyu, na pia mnasapotiwa kulingana na eneo ile ambayo mnajua mnaweza chukua kura mingi. Kuna vyama zingine utapata wako na ushawishi maybe Mombasa, ukija Ukambani unapata pia maybe North Eastern, ina depend. So wote wakikuja wote 26, kuna budget ambayo ilikuwa imepeanwa. Nataka kusema kuwa hakuna chama yoyote ile ambayo ilisapotiwa financially. Hata kwa mambo ya technical advice hakuwa kuna a clear channel ya vile mnaweza fanya kazi. Naweza hata kusema kuna wakati vyama walipewa fursa ya kupeana technical persons wao ili waweze kuzunguka nchi mzima kufanya survey ili tuweze kujua ni vipi tunaweza pata kura na ni vipi tunaweza zuia uwizi wa kura. Hiyo report haikulaunchiwa. Hata wale ambaye walitumwa na wakatumia nafasi hiyo yote ya kutafuta hiyo strategy yote hawajalipwa mpaka saa hii. Wanataka kuniambia kama mnatumia tu watu kufanya kazi ambayo ni ya muhimu kama hiyo na mjawalipa, mko na mkataba na viongozi. Hata kuna pahali secretary generals wenyewe walikuwa wamesikizana vile watafanya siasa, vile watasapotiwa na vile watasupport members wao kwa grassroots. Hiyo mikakati yote ilitupiliwa mbali na hata hatujui ni nani aliamua haitafanya kazi wakati ile kila mtu alitumia wakati wake na tukasema hivi ndio tutafanya kazi.
Tufunge kazi ya Azimio. Je, ina maana pengine Mungu angewapa nafasi ya kuongoza nchi na masaibu yale ambayo Kanchory ameweza kuiorodhesha na yale ambayo siku ya leo tunasikia kutoka kwako, masaibu mengi yale ambayo alikuwa anawaandama nyinyi kama wanaazimio. Je, ungeona nafasi ipi na uwezekano upi wa chama cha Azimio kuongoza taifa la Kenya ukitazamia yale ambayo umeyazungumza hapa na ya Kanchory?
Kwanza namshukuru Kanchory kwa kujitokeza na kutoa maoni yake. Kuna wengine watampinga kwa sababu watasema hii ni opinion yake, lakini anaweza kusema hata kama ni opinion yake, wasifikirie Wakenya wote ni wajinga ama viongozi wote ni wajinga. Kumbuka, kwa hiyo Azimio Coalition bado kulikuwa na sisi kama viongozi ndani. Tunajua ukweli. Maybe mimi kama Sadja sina wakati wa kuandika kitabu, lakini nina wakati ya kusema ukweli kwa mtandao, kwa media na kila mkutano yoyote ile ambaye mimi nitaenda na niseme ukweli ambaye ilitendeka. Mimi niko katikati ya Azimio na wale watu ambaye wote tulikuwa tunakutana na wao. Hiyo mimi ni ukweli yangu. Kanchory amesema ukweli wake kupitia kwa kitabu, na maybe kuna wengine pia watasema ukweli wao kwa njia zingine zozote. Wale wataamini waamini, wale wataamini usiamini, lakini usisukumie kutokuamini kama ukweli. Tuachie Wakenya waamue ukweli ni nini. Kazi yetu kama viongozi ni kusema maoni yetu. Ya Mungu iko juu yetu sisi wote.
Sasa nataka kujibu hili swali la iwapo mngepata nafasi ya kuongoza.
Kama Azimio ingepata nafasi ya kuongoza, kama kiongozi naweza sema maybe ni miezi 6 tu tangu serikali imeapishwa. Ukweli wa mambo kwa miezi 6 si mengi ambaye inaweza kuchange. Labda tuongee after maybe 1 year ama 1 year and a half. Hata extension naweza sema hata 2 years. Mambo yote ambayo inatendeka wakati huu kama ni uchumi, Hata kama Azimio ingechukua, bado uchumi ingeendelea vile iko, kwa sababu nimekuambia kuna tofauti ya kuhandle mambo ya uchumi na mambo ya siasa. Maybe the fact itabaki, maybe uchumi ingekuwa bado imezoroteka wakati huu kama vile iko.
Kweli.
Mambo mingi ingekuwa imechange. 6 months kwa uongozi. Sasa hivi tuweze kusema tu ile serikali iko inaendelea kujua mambo ya vile hata ukipewa gari after utoke kuendesha, kufundishwa katika college ya kuendesha gari. Ukipatiwa gari uingie kwa barabara, kuna wakati utakuwa na uoga kidogo, kuna pahali unapata boldness kidogo, unaendesha gari, kuna pahali utaongeza spidi mingi, kuna pahali utapunguza, hata kuna pahali utaamua usimame. Naweza sema serikali ya Ruto wakati huu wanaendelea kujua.
Sasa tuzungumze hapa ili tuweze kufunga kazi. Swali la mwisho, iwapo serikali hadi kufikia sasa, Rais William Ruto amesema kwamba yeye hatakopa ili aweze kulipa mishahara, na tumeweza kuona kufikia hadi sasa hivi Kenya imeweza kukopeshwa na Uchina, serikali ya Uchina takriban bilioni 32.9 au nukta mbili ili kuweza kuhakikisha kwamba barabara ya Kiambu inaweza kupanuka, na serikali imesema kwamba yeye haikopi kulipa mishahara, na kuna wafanyikazi wengi wa serikali ya kitaifa bado hawajaweza kulipwa mshahara. Pengine wewe unaona vipi kama mwanasiasa na mkazi wa Kenya?
Mimi inanisikitisha sana kujua kuwa wafanyikazi wa serikali hawajalipwa mpaka wakati huu. Na pia maybe hii ni mara ya kwanza kutendeka katika nchi hii. Hiyo kama Wakenya tutakana kuichukua kama signal. Hiyo kwangu naweza sema ni red flag. Hiyo ni kusema uchumi ni mbaya zaidi. Ikifika pahali serikali haiwezi lipa wafanyikazi ambao wanaamuka kila siku na wanafika katika ofisi zao saa 2 za asubuhi na wanatoka saa 11. Alafu mwisho wa mwezi wanakosa kupewa mshahara. Na unasikia wengine imepita hata maybe miezi 2. Imefika paka pahali hata kwa county government, kwa sababu si
National government.
national government peke yake. Katiba yetu inasema kuna government mbili hapa ambayo inafanya kazi in cooperation. Kuna national government na kuna county government. Ukweli wa mambo, na nataka kusema hapa Zablon, unajua kuwa kuna county zingine ama katika wakati huu counties hata maybe ni miezi 4-5 tangu wapatiwe pesa na serikali kuu. Hiyo ni kusema nini? Kama counties hawana nguvu ya kukusanya tax ama revenue katika inaitwa own revenue, ile yao ya eneo yao za county, kama haiwezi tosheleza kiwango ambaye inaweza lipa wafanyikazi ama kufanya development, hiyo ni kusema hiyo county bado inategemea serikali kuu.
Za county yao
Na ikifika miezi 5-6 ambaye haijapatiwa pesa, hiyo ni kusema wafanyikazi wetu, ndugu zetu, mama zetu, shangazi zetu, hawa ni watu ambao wamekaa bila mshahara miezi 5, miezi 6. Hiyo pia ina affect kina nani? Ina affect business people ambao wako pia katika county, na ina affect pia wafanyikazi ambao wanafanya kwa hizo businesses, na inakuja ku affect sisi wote generally. Hakuna circulation ya pesa. That's the reason why sisi wote tunaumia. Kila mtu kama ako na kidogo anapangia ile vitu ambaye ni important. Hakuna ile vitu ambaye zingine ambaye zinasaidia wananchi kujimudu kimaisha. So hiyo economy, mimi si I'm not an economist, but kuna vitu ambaye ni basic unaelewa kama haijafanywa ita affect watu wengine. Mimi naweza omba kama ni kitu moja kusema mimi sitachukua deni ili kulipa wafanyikazi, but the reality ama ukweli ni kuwa kama kuna pesa kwa coffers yako ya kulipa wafanyikazi na kuna pesa ambaye iko unaweza patiwa na kutoka pahali na ulipa wafanyikazi, wafanyikazi ni wa muhimu kuliko development yote. Au wakuwa taken care of, watasaidia kwa mambo zingine yote serikali ambayo inatakikana kufanya.
Tumalize na hili. Sasa hivi kuna madai mengi kwamba serikali ya kitaifa inatumia pesa jinsi ambavyo haipaswi, na tukimnukuu David Ndii aliposema sasa hivi, je, pengine wafanyikazi waweze kusubiria kidogo tuweze kulipa deni, na vile vile akaweza kusema kwamba kuna utumizi mwingi, ijapokuwa Kimani Ichung'wah aliweza kusema kwamba ni serikali nyingi zile ambazo zimekuwepo, lakini sio serikali hii. Ijapokuwa tumeweza kuona matumizi mengi yale ambayo yameweza kuwa yakitokea, mgao katika ikulu ya rais wameweza kuongeza mgao wa matumizi yao katika matumizi ya siku kwa siku katika ikulu ile ya rais, na vile vile kununua kwa magari kama yale ambayo ni ya kununua katika ofisi ya rais, ya naibu wake, na vile vile katika ofisi ya mkuu wa mawaziri. Je, hilo wazo wewe kama Mkenya wa kawaida unalichukulia vipi?
Kwangu mimi sitaweza kusupport hiyo mambo kwa sababu sioni vile kiserikali mnataka kuongezea matumizi yenyu kibinafsi kama viongozi. Mnataka kununua magari mpya, mnataka kuongezea allowances zenyu ziwe juu, maybe hata mshahara iwe juu. Mnataka pia kuleta watu wengine ili mfungue maoffices zingine ambaye itawapatia nafasi ya kutumia budget iende juu. Lakini ikifika wakati ya kutafuta pesa ya wafanyikazi wa serikali, mnawaambia wagoje. Sasa swali ni wafanyikazi wa serikali watagojea, lakini nyinyi mtanunua magari mpya. Ni kama hakukuwa kuna magari zingine katika serikali.
Naam.
Mimi katika hiyo mambo haifai kabisa. Ile nafaa ni serikali na uongozi iweze ioneshane kama kiongozi, wewe oneshana uongozi wako kwa matendo. Na pia tunatakana kuwa na, kwa Kisungu tunaita we have to have heart. Wafanyikazi wapewe kipaumbele kwanza. Pesa ikiwa ya kuzidisha kiwango ambaye ni juu ya budget zetu, tutawaruhusisha pia mnunue magari. Sisi hatuna problem na hiyo. Magari mnunue, kama zimeharibika mnunue zingine, lakini usinunue gari na Wakenya wanaumia. Usinunue magari na baba zetu, anti zetu, mama zetu wamefanyia serikali kazi na wana pesa ya kujimudu. Hiyo kwangu si uongozi mzuri.
Asante. Mungu atatupa uongozi mzuri, kwani Wakenya wengi wamekuwa wakilia kwamba pengine serikali inapaswa kufanya jambo hili angalau gharama ya maisha iweze kushuka. Nasema asante Philip Sadja kwa kukubali mwaliko wetu.
Asante.
Na tutakwenda kutafuta siku nyingine tuweze kuzungumza yale ambayo atakuwa ameweza kujiri. Nasema asante ewe mtazamaji kwa kuganda nasi Jumatatu hii. Hadi Jumatatu nyingine, akirithi ya Maulana. Jina langu ni Zablon Macharia. Kwaheri.